Nikaingia kipindi cha mwalimu wa field, kumbe anaasisiwa. Mimi sijui. Nikaingia. Kumbe kuna namna kama walishakula saini zao jana yake, wamekula mazoezi mengi, mimi sifahamu. Mwalimu yule akauliza swali. Alikuwa chemistry. Akauliza kati ya oksijeni na carbon dioxide kipi kinatumika kuzima moto? Watu wakanyosha mkono karibia darasa zima. Mimi sikushtuka. Kumwangalia na Majidi naye amenyosha. Hapo nikaona huu mtego huu. Hawa wanataka kujua mimi jana sijaja shule, mwalimu hawezi kunipata. Kumbe wale wana saini zao. Ukiwa una uhakika na swali, nyoosha kidole. Ukiwa una uhakika, nyoosha vyote. Sasa wewe katika kama hujapewa ya saini wewe kawaida lazima utanyoosha kidole. Mimi nikachapa kidole. Sasa nipo comfortable, unajua mtego hawezi kunichomoa katikati ya watu wote hawa. Nimeka nashangaa Majidi, nimemgeukia Majidi. Majidi ananiambia wewe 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 wewe. Naambia Majidi nini wewe wafikiri mimi mjinga, wewe mimi sina akili. Ananiambia wewe wewe wewe. Naambia hiyo? Yaani hiyo ndo nini sasa unataka? Ananiambia yote. Nikamwambia kumbe zote. Usiwaze, mwalimu akaja. Ehe. Sasa mwalimu naye kuna namna tukawa tuna communicate. Mwalimu hana uhakika na mimi kwa sababu sura haimjii kichwani kama jana nilikuwepo. Kwa hiyo kuna namna kama ananikazia macho na mimi namkazia, na ni mimi hapa. Mimi. Mwalimu sasa hana option kwa sababu alishatoa saini. Ukiwa unajua nyosha kidole. Na peke yangu darasa zima nimenyosha kidole. Vipanga walikuwa wanamalizia vitu vyao. Mwalimu sasa hana jinsi, inabidi anipoint mimi. Tusaidie hapo. Mi comfortable, nishapewa na nani chipu na nani na mwanangu Majidi. Ha? Kasema ma confident kabisa. Vyote. Mwalimu anauliza anyone with a good conclusion? Nikasema hii tayari. Hii tayari. Kuna namna aliniangalia vile jicho la uzazi.